Hatimaye Kelvin ameweza kufanya maamuzi magumu zaidi, moja ya maamuzi ambayo tangu nimjue Kelvin sijawahi kuona wala sijawahi kufikiria kwamba pengine angekuja kufanya maamuzi ya aina ile pale tena bila hata kujali mashabiki kwamba hali yao itakuwaje. Sasa pengine haya maamuzi ambayo amefanya Kelvin atakushtua zaidi. Ngoja nikwambie hapa ni nini ambacho Kelvin ameweza kukiamua, na bila shaka kitaacha watu wengi zaidi na mshangao, bila shaka na uthibitisho utaweza kuupata wewe mwenyewe kutokana na jinsi ambavyo mimi nitaweza kukuelekeza hapa, labda tu ikitokea Kelvin akabadilisha mawazo, lakini kama hali ikiendelea hivi, basi mwisho wa siku mambo yatakuwa kama hivi ambavyo mimi nataka nikuelekeze hapa. Lakini kabla sijaweza kukupa taarifa hiyo ya kweli kabisa ambayo bila shaka hata wewe mwenyewe utashangazwa na hicho kitu, basi mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Najua unaweza kuwa ni mmoja wa watu ambao pengine kwa undani zaidi ulikuwa unamfuatilia Kelvin, ulikuwa unapenda sana kazi zake alizokuwa anafanya, mpaka sasa hivi unazipenda pia kazi zake, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia ili kuhakikisha kwamba video nyingine inavyokuja wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuipata on time, basi hakikisha tu umesubscribe. Ni kitendo cha sekunde moja tu. Upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, alafu kitatokea kialama cha kengele, utakibonyeza kisha yatatokea machaguo matatu. Wewe utachagua chaguo la kwanza kabisa pale ili kuwasha notification. Video inayofuata itakavyokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unazipata on time hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa kama kawaida, bwana, bila shaka wengi mlikuwa mnaona kabisa kwamba mwendelezo wa Superstar ulikuwa fresh, episode ya pili ilitoka kama kawaida. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Kelvin amefikia hatua baada ya kuona kwamba watu ni kama vile hawajaipokea kwa mikono miwili. Kumbuka ile episode ya pili ilikuwa imefikisha one day, kwa maana ya siku moja, huku ikiwa na takriban views 116,000, kitu ambacho kwa upande wa Kelvin kilikuwa hakijawahi kutokea. Alishaga kuwa amezoea, unakuta one day ana views 300,000, 350,000. Tunaona jinsi ambavyo Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ilikuwa ina perform vizuri sana, so aliamini mambo yangekuwa yanaenda kama vile, lakini ngoma imekuja kuwa tofauti kabisa kiasi kwamba baada ya kuona ile movie, I mean episode 2 haijapokelewa vizuri, Kelvin aliweza kuifuta ama aliamua kuifuta ile episode 2 kutoka kwenye channel yake ya Donta TV. Kumbuka hili limefanyika siku moja baada ya yeye kuweza kuachia hiyo episode 2, na alikuwa ametuambia kwamba kwa ratiba iliyopo episode zitakuwa zinatoka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sasa kwa jinsi hali ilivyo na mashabiki tayari washaweka kwenye vichwa vyao kwamba tayari wanajua itakuwa inatoka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na alishakuwa amewacheleweshea hapo, kwa hiyo wana hasira za kutosha sana. Wewe unadhani kwamba kitendo cha Kelvin kufuta hiyo episode 2 na ishakuwa imepata views almost, I mean, more than 100,000, unadhani kuna nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Tuambie kwenye comment section. Lakini kama ni mmoja watu ambao hujapendezwa na hiki ambacho Kelvin ameweza kukifanya, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video. Na in case ukawa ni mmoja watu ambao huamini hiki kitu, nenda ukatazama kwenye channel ya Kelvin pale ya Donta TV, utakuta ameweza kuiondoa hiyo episode 2 ya Superstar. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja, mimi nitakuja kuelezea hapa. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video. Bye bye.